Wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili alikuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Sema, Daudi alikauliza kwa Bwana. Sema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Je, Daudi akauliza. Najua naongea kwa sababu sauti zenu hata zinavunja moyo. Majeshi, majeshi, Majeshi yapo kweli?
Majeshi ya Bwana.
Yapo.
Kama tuwaite njoo. Yapo kweli?
Yapo.
Yapo kweli?
Yapo.
Kwa staili hii. Majeshi, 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 Yamepigwa sana majeshi, yamepigwa sana.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Hayajapigwa majeshi.
Watu wamepigwa hivyo ndio wanakuwa. Nafikiri vita vimekuwa vikali mpaka sauti zimenyongelewa huko mbali. Majeshi, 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 Majeshi yako tayari kusarenda.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Hayapo tayari.
Majeshi yako tayari kusarenda kwa shetani.
Hayako tayari.
Majeshi yako tayari kusarenda kwa wachawi.
Hayako tayari.
Mbona hamuongei? Yako tayari kusarenda?
Hayako tayari.
Majeshi, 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 Naona niko peke yangu na ukienda kule juu utanisikia, lakini nyinyi hamsikiki hata nje ya geti.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi, Yako wapi majeshi?
Majeshi ya Bwana. Yako hapa majeshi.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Ni majeshi ya nani?
Ni majeshi ya Bwana.
Yakoje majeshi?
Majeshi hatari.
Yakoje majeshi?
Majeshi hatari.
Yakoje majeshi?
Majeshi hatari.
Yakipiga majeshi, Yakipiga na leo, Yakipiga wachawi, Yakipiga wachawi, Yakipiga mapepo, Yakipiga na leo, Wamepigwa, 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 pande hii wamepigwa, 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 Hawapo, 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 Wamekwisha, wamekwisha, Shangilia Bwana Yesu sasa.
Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Yanaua kabisa. Wamepigwa. Hawapo kabisa. Hawapo kabisa. Wamekwisha kabisa.
Aha, rudia sasa nyuma yangu. Daudi akauliza kwa Bwana
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi hukosi utawapokonya wote.
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, Nawe hukosi, Hukosi. Utawapokonya wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, ukifuatilia hii maandiko ni maandiko ya kushangaza. Lakini najaribu kuwaza, nataka uwaze wewe umekuwa vitani kama vile umekuwa vitani. Na vile umekuwa vitani, baada ya kupigana huko kote unaenda nyumbani, unapata kijiji hakuna kile ambao umekuwa ukiishi, ama kule umekuwa ukiishi hakupo, kumechomwa na moto. Alafu watu wako wale uliacha nyumbani, mali zako, kila kitu cha kwako hakipo. Sijui ungesikiaje na wakati huo umepigana mpaka umechoka. Ungesikiaje? Vizuri sana, vibaya sana, hasira sana, kutukana Mungu, utajisikiaje? Nataka tusikie kutoka kwa Shepherd. Utasikiaje? Umepigana, umechoka. Umepigana kule, umetoka, umekuja hata na ushindi kutoka kule. Lakini umefika kwako umepata hakuna kijiji. Hata mali zako ambao umezitafuta miaka mingi, familia yako, kila kitu hakipo. Ng'ombe zako, mbuzi zako, kila kitu hakuna kitu kilicho kipo. Utafanya, utasikiaje?
Nasikia vibaya sana.
Atasikia vibaya sana. Aha. Moses, utasikiaje?
Sitafurahia.
Utafurahia, manake ni ile tu sitafurahia. Manake hivyo, si ndio? Manake sitafurahia. Utasikiaje ndani yako? Hutafurahia, utasikiaje?
Sasa nitakuwa na hasira mingi sana.
Nafikiri sasa umetupa jibu. Mpigieni makofi. Mtu wa kawaida atasikia hasira mingi. Si ati hatafurahia tu. Kutofurahia ni sawa tu na vile unaweza enda kwa duka, umeamka asubuhi sana na unakimbia mahali. Ukaamka ukapata hakuna kiberiti kwa nyumba, ukawaza wacha nikimbie kwa duka ninunue. Na duka ile iko karibu tu, iko hapo. Ukienda unapata hata shopkeeper mwenyewe hajaamka, amefunga. Na huna kiberiti kingine na kunanyesha na unataka kurudi haraka haraka ujiandae ndio uende kazi. Hiyo ndio utasema sitafurahia. Hata utaanza kusema mbona kungekuwa angalau na duka ingine ya mtu ambaye anataka biashara, si ndio eh? Lakini hutafurahia. Ila kwa kupata nyumba kila kitu hakipo. Si ati kitu hata kipo. Nyumba si ati ipo. Kijiji si ati hakipo, ati kipo. Hakuna kitu kipo. Ng'ombe, wake, watoto, waume waliobaki, hakuna kitu kiko pale. Na kijiji chote, manake manyumba zote, kila kitu kiko flat, zimechomwa kwa moto. Na huyu mtu na watu wake wametoka vitani. You can imagine uchungu ile alisikia. Hasira aliyokuwa nayo imechanganya na uchungu. Maandiko inasema wanakuja baada ya siku tatu, hata si siku moja. Kwa hivyo kuna uhakika hata hawajui hii kitu ilifanywa siku gani. Sababu ni baada ya siku tatu ndio wamefika Siklagi. Kumbe Waamaleki walikuwa wamekuja wakashambulia Negebu na Siklagi na wakaupiga ule mji wa Siklagi na wakauchoma na moto. Baadaye haikutosha, wakawachukua mateka wanawake waliokuwa pale, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua, lakini wakachukua kila kitu na wakaenda zake, hata wanaume. Manake you can imagine kama ni leo ungekuwa unawaza nini? Ungewaza sasa kama ni mke ametekwa, utaanza kuwaza na kweli mke wangu yuko hai kweli? Na watoto wangu kweli wako kweli? Na vile kuna Al-Shabaab, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Hiyo ndio hali ilikuwa na Daudi sasa na watu wake. Maandiko inasema ndipo Daudi na watu wake pamoja waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia. Hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena, manake hawa ni wanajeshi. Nataka ujue Daudi alikuwa na jeshi lake, wameenda wamepigana siku tatu hawajakuwa hapa, baadaye wamerudi wamepata hakuna kitu. Maandiko inasema wakalia na sauti mpaka nguvu zao zikawaishia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi. Yaani wakawa hawawezi wakalia saa tena. Najua kama sijui kama ushawahi fika hali hiyo ambao umelia ukaishiwa, sasa huna hata ya kulia, nguvu zimeisha. Wangapi wameshafika hali hiyo? Pengine ulipigwa ukapigwa mpaka ukalia ukaacha kulia. Nani ashafika hiyo hali? Moja tu. Wengine hawajaiumia kumbe. Na kumbe bado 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 bado. Pande hii eh? Majeshi majeshi epi hiyo bado, si ndio eh? Manake bado. Ukiona mtu amefika hiyo hali ogopa sana, sababu tayari uchungu umejaa, hawezi akalia tena. Yaani ni full stop, ni maumivu ya ndani sasa. Hiyo ndio hali ilikuwa na hao watu. Maandiko inasema, mimi nishafika hiyo. Nilikaa mahali nikakaa miaka bila pesa. Alafu sijalipa nyumba, nafikiri nilikuwa nimekaa 1 year bila kulipa nyumba. Mungu tu akanipa kibali anyway, nikiwa nje ya nchi, sijalipa nyumba. Mungu akanipa kibali. Landlord wangu wakawa wako, vijana wake wako na gas filling. Na mimi sikuwa na stove, wakawa ndio wananijazia gas. Lakini cha kushangaza ni kwamba yule baba wa nyumba alikuwa banka. Akiingia weekend, kwa sababu ndio alikuwa haendi kazi, lazima anitafute. Na akinitafuta, nafikiri ni jambo alikuwa anazungumza nyumbani kwake, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa plot moja. Ananiambia, sasa wewe Lydia, kuna uwezekano wazazi wako walikufa wote, ndio unaona ulisahaulika. Wewe sasa hesabu ishasahaulika na utapotelea huku miaka yako yote. Kwa hivyo mimi nikikaa pale naanza kuwaza hivi kweli na kweli kuna uwezekano nimesahaulika. Ninapiga hesabu mwaka sijaona shilingi ya mtu mimi kutoka Kenya. Hai, napiga hesabu mwaka wa pili. Hai, umeenda. Yani nikafika mahali nasaidiwa na students wenzangu yani. Majeshi, majeshi. 2 years mimi sikujua shilingi ni nini kwa mfuko yangu yani. Sijui ni wangapi wamekaa miaka kama hiyo bila one bob yani kwa mfuko. Pesa ile unapata ni maybe mtu akuje tu akununulie kitu akuachie. Lakini 2 years sina one shilling na siko Kenya, niko in a foreign country. Majeshi, majeshi. Ndio unaona nafikiri nilikaushwa hivyo na Mungu. Nikafika mahali sasa ile hata ukija kwangu niambie unajua sijala siku mbili, hata sijali. Yaani hata naona kama ni nomo yani. Maana mimi nilikaa siku mingi tu. Yaani kula ni bahati yani anyway. Kula ni bahati, kutokula anyway ndio hata nomo tu. Niliishi maisha hata sijui nafunga ama sifungi kwa sababu kila siku naamka hata sijui nitakula. Yaani kukula tu naamkia. Mimi nishakaa na maji ya chumvi siku mbili. Siku za kwanza kwanza nilikuwa naamka naweka hita. Ile hita mnajua ile hita, ile kahita road ile. Na connect kwa switch. Alafu nilikuwa na pressure cooker. Nafikiri kuna watu mnajua pressure cooker eh? Zile zinakuanga una connect alafu inatoa inafunikwa hivi alafu inatoa sauti. Hiyo ndio sufuria yangu ilikuwa kubwa. Kwa hivyo naweka ile alafu nawekelea kwa kitanda. Juu nilikuwa naishi single room. Alafu na connect kwa socket kwa ukuta. Nikisha connect, naweka maji. Na sina mafuta. Naweka kitunguu na chumvi. Nilikuwa na vitunguu. Fikiri wakati shop nikanunua vitunguu vingi vikawa haziishi. Vitunguu pale na chumvi nilikuwa nayo. Naweka inachemka. Inachemka mpaka inakolea. Sasa inakuwa chumvi imeiva. Lakini napima kiasi fulani. Nilikula hiyo siku mbili yani. Kila jioni nakula hiyo nalala. Chumvi na maji, yani imejaa bakuli na kunywa pamoja na vitunguu. Ndio at least nipate usingizi. Siku mbili. Majeshi, majeshi. Baadaye sasa wakati huo niko hiyo hali, hakuna mtu ananiuliza. Lakini ikafika mahali yule mzee wa plot akawa ananiambia, wewe kuna uwezekano watu wenu wote walikufa. Ndio unaona hawakukumbuki. Hebu jihesabu. Umekaa miaka ngapi? Huna hata shilingi, angalia. Nikaa simchukulii serious kwa sababu naona ni mbaba. Lakini alikuwa na kabinti kadogo yani, kazuri tu, kalikuwa kama papesho. Nao kalikuwa Kuja kunitembelea. Kwa kanakuja kananiambia, mimi nitaolewa Afrika na nitaolewa na your brother. Nakaambia ndio. Lakini sasa sababu ya ile maisha, mimi nikiosha vyombo sasa sina kitu ya kuosha. Vyombo zangu zilikuwa zinakaa safi throughout. Mpaka wandugu ambao wameokoka wanakuja sasa, wanakuja na unga. Tunapika, wanakuja na nyama, tunapika. Sasa utapata kuna vyombo za kuosha. Lakini vyombo chafu hazipo. Ndio unaona huwa nashangaa watu wakikasirika ati vyombo ni chafu kwa nyumba. Nashangaa angalau shukuru Mungu kuna kitu ya kuosha. Kuna wengine kama sisi tuliishi nyumba ambao haina kitu ya kuosha. Uliosha ukaziweka zinaishingi hapo, utakulia nini? Kwa hivyo yule binti akawa ananiambia, nataka mtu ajifunze leo. Sababu leo nataka tufuate. Nataka tufuate. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Yule msichana akaja akaniambia, sasa tulikuwa almost same age. Kwa sababu si wote tuko chuo na yeye ako chuo. Yeye alikuwa mwembamba, ungejua kama tuko umri moja. Ananiambia sasa, wewe friend yangu Lydia, sikiza. Kuna uwezekano mamako na babako alikufa, si ndio? Hata ango yako alikufa wote. Unaona sasa, hebu angalia. Hebu angalia mzazi gani ambao atakuachilia hivi? Angalia walituma pesa siku gani? Hebu angalia. Hakuna hata mtu anakukumbuka. Kweli yule binti alipoondoka akaenda kwao. The following day yaani hiyo usiku nikawaza kweli, nikaanza kulia. Yaani nikalia na uchungu, ninaona kweli hao watu walinisahau. Na kama hawajafa kweli wapo, wamenisahau. Ndani yangu kuna conviction kweli hawajafa, lakini nashindwa kwa nini wamenisahau? Kwa hivyo ninalia, nikalia mpaka nikachoka, nikaacha kulia, nikasema sitawahi lia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ndio unaona leo hata nikiishiwa niishiwe mpaka vumbi. I'm telling you, siwezi toa machozi. Nilishafika hiyo about time hiyo. Wakati huo nilikuwa na hiyo hali, nikaa natoka chuo. Kulikuwa na mtihani. Niliachiwa mahali pa masaa 2.5 kutembea. Sababu pesa zangu zilikuwa zinaishia pale. 2.5 hours kutembea ukiwa sasa unaharakisha. Na sikuwa najua shortcut. Hata sio kama Nairobi. Nairobi ni karibu angalau. Nairobi naambia ni karibu kwa sababu kuna barabara imenyoka. Lakini nilitembea kuanzia saa 10. Nifika kwa nyumba yangu around 8:30. Nimetembea tu. Nashukuru Mungu tu. Lakini kitu moja nikaambia Mungu, sikiza Mungu, sitawahi dadia mtu anilipie nyumba kwa sababu ya hii shida. Heri unichukue niondoke, lakini nisifanye uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Lakini saa hiyo niko na marafiki kufa mtu, mpaka wengine hawajaokoka. Walikuwa wanakuja wananiambia, sasa wewe tumetoka same county. Wakati huo ni same district. Ananikorogea lugha. Ananiambia, why should you suffer like this? And you see we have all the money with us. Draft zetu zimekuja. Yaani unaona kweli mpaka unasikia appetite. Appetite ipo ya kwenda. Lakini kitu moja nikaambia Mungu, siwezi nikachanganya wokovu wangu na udunia kwa jina la Yesu.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Nasema hivyo ndio mtu fulani ajifunze kitu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema Daudi na hao watu wake ambao ni jeshi walipokuja wakapata vitu zote haziko, watoto wao, wake zao, kijiji pia hakipo. Maandiko inasema wakalia sana mpaka nguvu zao zikawaishia. Baadaye maandiko inasema na hao wote wake wawili wa Daudi pia walikuwa hata wao wamechukuliwa mateka. Sasa ujue Daudi ni shujaa, ni mpiganaji, ni mtu ambaye anajua Mungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka alikuwa ashapigana na Goliathi hata amemuua. Lakini aliyepigana na Goliathi akamuua, tayari akawa mfalme sasa. Ndio huyo ameenda akapata hata wake hakuna. Na lazima alikuwa na watoto, hata watoto hakuna, hata mali zake hakuna, nyumba yake imechomwa. Mani wengine wangejiuzuru siku hiyo waseme kuanzia leo Nimekuwa nikikutumikia Mungu, kama hukulinda mali zangu ndio nimeondoka. Ndio unaona kuna watu wako na imani nyingine ambao haielewekangi. Ati amekuwa broke tu wiki moja tu unaanza kusikia, yani Mungu, yani umeruhusu niteseke hivi, yani Mungu sikuelewi, kwani uko wapi siku hizi, mbona unisikii? Yani wapi hapo yani? Sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani Mungu hujifanya kana kwamba haoni. Kwa nini? He wants you to be refined. Anataka utengenezwe uwe kama dhahabu. Imani yako ikue, yani ikue imetengenezwa iwe kama dhahabu ambayo imepitishwa kwenye moto. Hakuna imani pasipo kupitishiwa kwa moto. Kila imani ya mtu ambaye ameokoka lazima ipitishiwe kwenye hali nzito, ili baadaye ukishinda utatoka ukiwa kama dhahabu. Na sio dhahabu tu, dhahabu safi. Pasipo hivyo huwezi. Maana kunakuja nyakati nzito kweli, nyakati ambao hata kula itakuwa kwa imani, kuvaa kwa imani, kutembea barabarani hujui ni nani anaendesha gari kwa imani. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Na ni wenye imani tu atasimama hii hali. Yani sio tu kuyumba yumba. Ndio huwa nashangaa, unaona mtu amekuja leo kanisani anasema, unajua niliongeleshwa vibaya. Kwani hujawahi ongeleshwa vibaya tangu uzaliwe? Kanisani ndio umeongeleshwa vibaya mara yako ya kwanza? Mbona hukutoka? Mamako alikuwa anakuongelesha vibaya kila siku. Wengine kama sisi pia anajua. Hakuna majina hatujaitwa. Yeye hatujatoroka zile nyumbani, tuko tu. Hata ukilalala utasema, na nirudi nikamuone mama. Lakini ukifikiria siku moja alikupiga. Mimi mamangu ashainipiga siku moja wakati wa ile wa kutoa maharagwe ile. Kanipiga na fimbo nikashindwa kuamka. Sababu ya kucheza nikasahau kuna kazi. Nimetoka shule nimesahau, nikacheza mpaka nikasahau. Nilikuwa nakimbia sasa, nilikumbuka kuna kazi ya kufanya saa moja ikielekea. Saa hiyo ng'ombe ziko kichakani. Hata kuni sijatafuta. Hakuna kitu nimefanya, maji sijalete. Alafu ndio nakimbia, nikampata pale. Sababu hata sikujua zimefungwa wapi. Nikamwambia sasa unajua ndio nimekuja. Akaniuliza, nini? Umekuja saa hii? Nikamwambia eh. Akaniuliza, una hakika umefika saa hii? Nikamwambia hapana. Sababu nilijua ameshajua. Nilifika mapema, lakini nimecheza nimesahau. Kanipiga mti moja wa mgongo yani, na ile miti kubwa ile ya kupiga maharage ile. Kaa siwezi amka. Lakini anyway niliona anataka kunipiga tena kichwa, nikaamka mbio nikakimbia nikiwa na limpu. Akaniambia, wewe ningeweza ningekumeza urudi kule ulikotoka. Ila leo bado namfikiria tu. Nikikaa tu utasikia, wacha niende nikamuone mama. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Ashaitana majina lakini bado naendanga huko. Mbona usemi utaenda nyumbani kwa sababu uliongeleshwa vibaya? Lakini nyumbani mwa Bwana siendi kwa sababu naongeleshwa vibaya. Ninaomba Mungu asababishe mazingira ya kwamba kila wakati ukija nyumba ya Bwana upatane na wasambuli yake akuongeleshe vibaya ndio utoroke kwa jina la Yesu. Yaani kuwe na kila siku, yani kama hapo ndio umerogwa hapo, yani ya kwamba ukiongeleshwa vibaya unasikia ni kama nitoke huko niende kwingine. Yani uongeleshwe vibaya hapa, ukienda pengine upatane na wastaili yake akuongeleshe vibaya, ukienda msikitini upatane na mwingine akuulize wewe kafiri umekuja kufanya nini hapa? Ukitoka pale ukimbie kwingine naye akutukane akwambie huna akili, ndio uibe. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Leo vibaya. Leo vibaya, niliamka vibaya sana. Lakini maandiko inasema kwamba Daudi naye wake wake wawili pia walikuwa wamechukuliwa mateka. Na Daudi akafadhaika sana. Manake he was distressed, greatly distressed yani. Yani huyu mwanaume mmoja alikuwa distressed yani. Anashindwa hata hawa nitawaambia aje. Mpaka mimi mfalme, wake zangu wawili pia wameondoka. Sasa nani asaidie nani sasa? Yuko kwenye hiyo hali. Maandiko inasema wale majeshi alikuwa na wao walikuwa wanasema Kwamba apigwe kwa mawe. Wamekuja na yeye, wametoka vitani na yeye, lakini wanasema hakuna. Wamelia, wameishiwa na nguvu. Sasa wakamgeuka waliokuwa na yeye, shujaa mwenzao. Wakasema sasa haiwezekani, wewe ndio ulisababisha twende tukapigane, wewe ndio ulisema tufunge, tukafunga, tukakataa kukaa nyumbani tukule, unaona mambo yetu imeharibika. Wakamgeuka, wakaamua kumpiga na mawe. Maandiko inasema kwa sababu nafsi zao zilikuwa zimesononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Na hali ambazo zinafikanga, unangojea utiwe nguvu na mtu haipo. Unangojea utiwe nguvu kwenye maisha yako, hakuna wa kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufike mahali useme, hata kama hali iko hivi, najitia nguvu katika Bwana kwa jina la Yesu. Nakumbuka siku moja pia alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa ananiambia alikuwa mgonjwa sana akiwa shule, chuo cha Biblia, na akabaki nyumbani peke yake. Akiwa amebaki nyumbani peke yake, yuko pale, akaanza kusikia mauti nayo inasema hodi, hodi, ndio tumekuja hivyo. Hangeweza kujilisha kitu, hakuwa na uwezo hata kwa kujiamsha kwa kitanda. Lakini hiyo jioni, maana ilikuwa jioni, wanafunzi wako mbali chuo, alisema siku hiyo ilibidi ning'ang'ane mwenyewe vile vile nilivyo, nichechemee nichechemee nitoke kwenye hali ile. Hiyo ndio kujitia nguvu katika Bwana. Usikie tunasema kujitia nguvu katika Bwana ni kutenda yasiyo ya kawaida, ni kutenda jambo ambao hungeweza kutenda katika hali yako ya normal. Halipo. Yaani hali yako ya kawaida unajua hii siwezi. Lakini ukipatwa na hali kama hiyo, maandiko inasema ya kwamba Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Baadaye akaitisha kitu. Maandiko inasema akaitisha naivera. Akaitisha naivera. Akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naivera is kwa Kiingereza tunaita ephod. Ephod ni ile ambao ni kifaa cha kuomba, yani wakati huo walikuwa wanaitumia ndio waweze kuwasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi majeshi, na inabebwa tu na kuhani, haibebwi na kila mtu.
Majeshi ya Bwana.
Maandiko inasema akaitisha naivera. Alipoitisha naivera akaletewa na huyu kuhani Abiathari. Alipoletewa, maandiko inasema Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili, manake ni jeshi, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Sijui kama ni wewe ungekuwa hali hiyo ungeuliza nani? Wale umekuja na wao wamekataa, hata hawakuelewi, hata wamepanga upigwe mawe kwanza. Wanaona wewe ndio umesababisha matatizo walio nayo. Wanaona kwanza wewe you are not cooperating with them. Mbona ukawapeleka vitani na ulijua? Mbona huwasaidii? Yaani wanakuona wanaona wewe hauwezi. Yaani afadhali wakuue kwanza. Ndio wao wanajihangaisha ukiwa haupo. Kwa hivyo alikuwa kwenye hiyo hali, lakini kwa sababu alijua kujitia nguvu katika Bwana, maandiko inasema akamuuliza Bwana, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Nataka ujue mtu ametoka vitani tayari amechoka, amepigana vita siku hizo tatu hajakuwa nyumbani. Kwa hivyo ndio ametoka vitani, hana nguvu, nguvu zimeshaisha. Wamelia mpaka hawalii tena, ile uchungu wanao. Taiona dubu akiwa amenyang'anywa mtoto, ujue siri yake yani. Hatari kufa mtu hata akiwa amekufa, yani amechoka. Ama simba ya kike yani. Simba ya kike ni hatari kuliko kitu ingine. Majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kauliza, je, nikifuata jeshi hili nitawapata? Maandiko inasema naye akajibu. Ni nani anamjibu? Ni Bwana. Fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote.
Njema kwako wewe ambao unasikia ni kama nimechoka kweli, nimefunga mpaka nasikia nguvu zimeniishia, nasikia nimepigana, lakini ni kama hakuna jambo linatendeka. Umefyeka mashetani, umepiga wachawi, umepiga kila kitu ambao kilikuwa kinakuzunguka. Roho ya Yezebeli umesambaratisha, kweli wameachia, lakini kuna cha kufanya. Lazima tufuate, tufuate mali zetu, tufuate fedha zetu, tufuate afya yetu, tufuate familia zetu, tufuate kila kitu cha kwetu. Na maandiko inasema Bwana akamwambia Daudi, hakika hakika, surely utapata yote ukifuata. Jioni hii nataka nikwambia kwamba Mungu anatupa uhakika ya kwamba fuata. Kama ni fedha zako fuata, kama ni kazi yako fuata, kama ni biashara fuata, kama ni afya yako fuata, kama ni kanisa fuata, kama ni masomo yako fuata, kama ni ndoa yako ifuate, kwa maana utayapata yote kwa jina la Yesu. Leo tunataka tufuate. Mungu hajasema nitakufuatia. Mimi nashangaa kwenye maandiko inakuanga interesting. Wanasoma kitabu cha Yoshua 1. Mungu anaambia Yoshua, na mahala popote, Yoshua 1, nyayo za miguu yako zitakanyanga. Yaani maana lazima kukanyanga ndio nitakapokupa. Ukisikia fuata, huwezi fuata ukiwa umekaa. Maana ni kufuata. Kufuata ukiwa umelegea ni lazima ufuate na nguvu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunataka tufuate. Tuko na dakika chache lakini tunataka tufuate. Una kitu ya kufuata? Una kitu ya kufuata leo? Kuna kitu umepoteza unataka kukifuata? Najua kama huna kitu cha ulipoteza huwezi ukafuata, utashinda nafuata nini? Lakini kama una kitu umepoteza lazima ukifuate. Sisi tumepoteza vitu vingi. Mimi nimepoteza vitu vingi. Ndio unaona nyuma yako ukiangalia hilo nyuma ni angalieni nyuma, kuna nini huko? Hey, geukeni muangalie nyuma hilo yangu. Ni nini kwa huko? Viti. Vina nini kwa hizo viti? Ziko empty. Maanake ni nini? Tuna kitu ya kufuata ama hatuna? Kule nyuma, hebu angalieni nyuma huko. Kuna vitu za kufuata ama havipo? Shefa hatahitaji kuangalia nyuma, anahitaji kuangalia pale amekaa, roho ile amekaa yuko peke yake. Kuna vitu za kufuata ama havipo? Vipo ama havipo? Vipo ama havipo? Vipo ama havipo? Tunataka tufuate. Kama ni watu tunatakiwa tufuate, tunawafuata kwa manyumba zao. Kama ni fedha zetu tunazifuata kwa kule zinatakiwa zifuatwe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye ambao wameshikilia fedha zetu. Kuna ambao wamelaza fedha zako. Ndio unaona unafanya biashara lakini bidii mingi lakini fedha kidogo. Maanake kuna ambao anafanya biashara fulani ili akugandamize ukate tamaa. Kuna ambao ameshikilia afya yako. Kuna ambao ameshikilia baraka zako. Majeshi, majeshi. Mungu akamwambia Daudi, fuata, kwa maana utapata vyote, sio nusu, sio 3/4. Mungu akisema ufuate utapata yote, hakika utapata vyote kwa jina la Yesu. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu, alafu tuingie kwenye kufuata. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo ninawafuata. Ninafuata mali zangu zote. Ninafuata vitu zangu zote. Ninafuata baraka zangu zote. Ninafuata ndoa yangu. Nafuata watoto wangu. Nafuata huduma yangu. Nafuata afya yangu. Nafuata kwa jina la Yesu. Na hakika Na hakika ninajua ya kwamba nitapata vyote. Hakika ninajua ya kwamba nitapata vyote kwa jina la Yesu. Unajua kuna kitu tunaitanga conviction. Sijui conviction inaitwaje na Kiswahili, lakini tunangojea watu wa sadaka ndio tuweze kuomba. Kuna kitu inaitwa conviction. Bila conviction, conviction sijui inaitwaje na Kiswahili.
Kushawishika moyoni. Kushawishika moyoni.
Ushawishi kutoka moyoni. Bila hiyo ushawishi kutoka moyoni, maanake hiyo conviction kutoka ndani, nakwambia huwezi ukapokea kitu. You must be assured that kile ninachokifuata lazima nikipokee. Basi kwa hiyo hata nikishinda kukwambia kufuata, haipo. Yaani wale ambao walipata vitu vyao ni wale walikuwa ndani yao, walikuwa na conviction, walikuwa na ushawishi mkubwa kutoka ndani yao ya kwamba vile Mungu amesema, hakika yeye si muongo. Akisema nifuate nitapata vyote, hakika mimi nafanya vile vile alivyosema na ninajua nitapata vyote. Maana yeye sio mwanadamu adanganye. Lakini kama huna conviction, hata nikikwambia utakuwa unasikia kama ni karara ya usingizi na kuimbia. Na ukiambia watu wengine fuata, anasema nafuata, nafuata, nafuata. Yaani hata kama yaani unafuata, wanafuatangwa hivyo. Zinafuatangwa hivyo. Lazima uwe na bidii ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Useme leo lazima nipate baraka zangu, lazima, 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 lazima. Na wanyang'anya afya yangu, na wanyang'anya biashara yangu, na wanyang'anya nyota yangu iliyoshikiliwa mahali popote. Nafanya vita leo na walioshikilia jeshi lote lililoshikilia baraka zangu nalichinja, jeshi la mapepo, jeshi la mashetani naliteketeza, naliteketeza, na naliangamiza kwa jina la Yesu. Utapata. Ukianza kusema njoo, unaanza kushangaa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako sasa, nataka niombe. Kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii. Asante kwa sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba ya ufufuo na uzima. Naipa jina kufuata na tutapata vyote. Hili ni neno lako ambalo umesema. Wewe sio mwanadamu ubadilishe kile ulichokisema ama useme uongo. Ukisema lazima iwe sawasawa na ulichokisema. Na sisi jioni hii tunaamini vile vile ya kwamba vile umesema tufuate, jioni hii tutafuata na tutapata vyote katika jina la Yesu Kristo. Bariki mtu huyu anapokutolea na sadaka yake na moyo wa kupenda katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Amen. Tutolee Bwana sadaka zetu ili tuweze kuingia kwenye maombi kwa jina la Yesu.
Yes.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Sema Baba Mungu.
Baba Mungu.
Sema Baba Mungu.
Baba Mungu.
Sema Baba Mungu.
Baba Mungu.
Sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu. Kwa jina la Yesu nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Naomba unitie nguvu kwa ajili ya vita. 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 Mungu Roho Mtakatifu, naomba unitie nguvu kwa jina la Yesu. Tia moyo wangu nguvu, tia mikono yangu nguvu, tia maisha yangu nguvu kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana kuyafuata yote niliyopoteza, kama vile Samsoni alilia akakwambia, Bwana nitie nguvu tena ili nilipishe kisasi kwa ajili ya macho yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakamata mkuu wa anga, mkuu wa nchi, mkuu wa bahari, kwa damu ya Yesu ninawafunga, ninawafunga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza na majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa navaa uwezo wa Mungu Yehova, navaa kinywa kisichobishaniwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno, na kwa neno, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kushinda leo, na kushinda leo, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda leo kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninafuata afya yangu, mafanikio yangu, baraka zangu, ndoa yangu, watoto wangu, nyumba yangu, gari yangu, huduma yangu, kwa damu ya Yesu. Nayafuata leo, nayafuata leo, nayafuata leo, maana imeandikwa, Daudi akaitisha naibera, akauliza kwako wewe Bwana, nifuate, nifuate jeshi hili? Nawe ukamjibu ukamwambia, fuata, maana hakika utapata vyote. Na mimi leo nawafuata walioshikilia afya, walioshikilia baraka, walioshikilia ndoa, nawafyeka, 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 nawateketeza, nawaangamiza kwa jina la Yesu. Wachawi wote, washirikina, waganga, nawafyeka, hata kuwafyeka sasa kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo nafuatilia sasa katika hatima yangu, nafuatilia wachawi, nafuatilia waganga katika jina la Yesu, kwenye ngome zao kwa damu ya mwana kondoo, na wapiga wote na waponda wote katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo nafuatilia wote katika nyumba zao, nafuatilia wote katika njia zao ambao wao walipanga vita kunyang'anya mimi hatima yangu katika jina la Yesu, ninawaponda leo katika jina la Yesu, nawafuatilia wote katika ngome zao, hao wachawi wote waliofuatilia wewe wakakunyang'anya maisha yako, wakakunyang'anya watoto wako, wakakunyang'anya hatima yako, wanyang'anya wewe baraka zako, huduma wako, kwa damu ya mwana kondoo nawafuatilia wote kwa jina la Yesu, nawafuatilia kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Walichukua maisha yangu, wakapenya penya, wakatumia maisha yao katika maisha yao, na mimi siku ya leo waganga wote wachawi wa ukoo wale wote ambao wanafuata maisha yangu kunihangaisha mimi, kwa damu ya mwana kondoo ninawapiga leo, ninawapiga leo, ninawapiga leo, ninawaponda leo, ninawaponda leo kwa damu ya mwana kondoo. Ninakamata ewe mchawi, ewe mchawi baba, ewe mchawi mzee, ulichukua maisha yangu ukaweka katika watoto wako, na mimi leo ninafuatilia leo kwa damu ya mwana kondoo, ninakunyang'anya leo katika mkononi mwako kwa damu ya mwana kondoo, kwenye ngome zako ninakunyang'anya hatima yangu kwa damu ya mwana kondoo, nakunyang'anya fedha zangu kwa damu ya mwana kondoo, nakunyang'anya nguvu zangu, uwezo wangu kwa damu ya mwana kondoo, nakupiga leo, nakupiga leo, kwa maana limeandikwa, hatimaye mzidi kwa hodari katika nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana. Na mimi leo nampata mchawi, mchawi ulionihangaisha katika jina la Yesu Kristo, kwenye ngome zako leo kwa damu ya mwana kondoo ninakubonda leo, nakuteketeza leo kwa damu ya Yesu Kristo, nakuteketeza leo kwa damu ya mwana kondoo, nakusinda leo kwa damu ya mwana kondoo, napasua pasua silaha zako zote katika jina la Yesu ulizotumia kwangu kwa kunihangaisha maishani mwangu, kuhangaisha watoto, kwa damu ya mwana kondoo nakupasua leo, nakupasua leo, nakupiga leo, nakuchinja leo, nakuchinja leo, nakuchinja leo kwa damu ya Yesu, nakuchinja mchawi, mchawi mzee, mchawi mtoto, nakusinda, nakubonda, nakubonda kwa damu ya mwana kondoo, nakusinda leo. Achia hatima yangu, achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia fedha zangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu kwa damu ya mwana kondoo. Wewe nimekuona katika ngome zako wewe, mfanya biashara, wakachukua maisha yangu ili ufanyie biashara, wakachukua nyota yangu ili ufanyie biashara, na mimi leo natafuta sasa, natafuta sasa, ninaingia katika ngome ili wewe uliokusanyika ngome zako kwa ajili ya maisha yangu, wewe wakachukua miguu zangu, wakachukua mikono zangu, wakachukua nywele zangu, wakachukua nguo zangu, wakachukua mavazi yangu ili wewe uniroge. Na mimi leo ninaingia katika nyumba ya kwako wewe sasa, kwa damu ya mwana kondoo ninakusambaratisha, ninakuteketeza, ninakuponda leo katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia chochote kwa damu ya mwana kondoo, achia chochote, achia fedha zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupasua wewe, nakupiga wewe, nakuponda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nakusinda wewe, kwa maana imeandikwa leo kusinda kwa damu ya mwana kondoo, na neno ushuhuda wao ambayo shetani hawakupenda maisha yao hadi kufa kwao. Kwa jina la Yesu leo, wewe mchawi mzee, wewe mchawi mzee, wewe mchawi mama, nakusinda leo, nakukata kata, ninakukata leo, nakukata leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Raboshataka ira baba baba baba, nasinda mchawi aliyechukua maisha yangu, akachukua maisha yangu yote, akachukua akakimbia nayo, akaua watoto wangu, akachukua baraka akaenda nazo, akachukua huduma akaenda nao. Na mimi leo kwa jina la Yesu nafanya vita nao, nafanya vita nao, mchawi wa Ruiru, nafanya vita nao, mchawi wewe, nafanya vita nao. Walitoka katika njia za Bwana ili uninyanyase, ili uniibie, na mimi leo kwa damu ya Yesu na kusinda leo, na kukanyaga leo, na kuponda leo, na pasua pasua ufalme wako katika maisha yangu, ufalme wako wa giza ulioniwekea.
Katika jina la Yesu, toka kwangu leo, toka kwangu leo. Lazima niende katika hatima yangu, lazima niingie katika sali yangu, lazima niingie kwenye nchi yangu ya baraka leo. Kwa damu ya mwana kondoo na kupasua leo na kupiga kichwa chako. Imeandikwa uzee huu kwa damu ya mwana kondoo, yameandikwa kwamba uzazi wa mwanamke, uzao wa mwanamke utakubonda kichwa. Ewe joka wewe, ninakupasua wewe, ewe majini uliyotuma kwangu ili wanihangaishe, ili niwe mdhaifu, ili nisione hatima yangu, na kupasua chini, ewe chini potea, ewe chini kukanyaga, ewe chini kupasua. Achia maisha yangu leo, acha ning'ae leo, acha nifurahi, acha niongee, acha niongee leo, acha niende, acha niende sasa, acha niende kwa huduma, acha nihubiri wewe, acha niimbe wewe, acha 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 kwa damu ya mwana kondoo, achia waimbaji, achia waimbaji wangu, achia hatima yangu wewe, achia ndoto yangu, lazima niwote, lazima nifanikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, hakuna neno lisilowezekana kwake yeye aminike, kwa jina la Yesu Kristo. Leo lazima inakata wachawi wote waliokuhimiza maisha yangu kwa damu ya mwana kondoo, na wakata wote, nakata kata, nageuza kinywa changu juu ya upanga wa Bwana, nakata wote, nakata wote, nakata mchawi wewe waliochukua maisha yangu na kupeleka katika ngome zako wewe, kwa damu ya mwana kondoo. Ila baba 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 itakaposhekete ina mama baba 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 yarakatatekapa ina mama baba baba baba, lazima unitii wewe, lazima unitii wewe. Imeandikwa, usiguse masihi wa Mungu wala usimdhuru nabii wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo na kukanyaga leo na kuchinja wewe na kuponda katika ngome zao. Raposhakapa ina makoshekete erakapashakapa kwa damu ya mwana kondoo na kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kushinda kwa maisha yangu, na kushinda kwa maisha ya watoto, na kushinda kwa hatima yangu, na kushinda kwenye nguvu zangu, na kushinda kwenye huduma yangu, na kushinda kwa kinywa changu, na kushinda kwa maono yangu, na kushinda kwa akili yangu. Achia, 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 achia maisha yangu, achia njia zangu kwa damu ya mwana kondoo. Endo koshakapa eri makoshakapa ila baba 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 itakaposhakapa ina makoshakapa laba irakatatakatata irakatatatata. Toka nisonge mbele, toka nipite. Imeandikwa kuna mahali hakuna njia, napita, naingia katika hatima, na hatima kwangu, naingia katika maziwa yangu wewe, naingia kwenye urithi wangu, natiisha natawala, naishi tena, nitahubiri tena, nitaongea tena, nitasema na Mungu, nitasikia kwa Bwana. Achia akili zangu wewe, achia cha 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 kila network uliniwekea katika milima wewe, kila shimo ulionichimbia ninakutumbukiza leo. Mganga anakuchukua kwa nguvu zote za Bwana na kutumbukiza kwa maziwa, na kutumbukiza wewe kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu, na kuponda kwa jina la Yesu, na kuponda wewe, na kuponda kichwa, na kuponda kichwa, na kukanyaga wewe kwa damu ya mwana kondoo, na kukanyaga wewe. Achia maisha yangu wewe, achia maisha yangu wewe, achia, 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 achia maono yangu, achia maono yangu wewe, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Endokoshakapa irakatakaposhakapa inamakoshakete yandokoshakapa inamakaposhakete yandokapa yakaposhakapa inamakoshakete inamakoshakapa nama irakatapakoshakapa inamakoshakete nama ira baba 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 shatakaposhakapa na kukanyaga kichwa chako ewe joka wewe, waliogeuka kwa namna yako wakakuja kwangu wewe, wakanitingisa tingisa, wakanichukua wewe katika msukura ili mimi nikae chini ya miguu yako. Mimi leo nainuka kutoka miguuni mwako, ninakanyaga kanyaga, ninatoka kwenye kambi la shetani ambao wewe uliniweka katika gizani wewe, mimi sio kwako. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninakukujia leo katika gereza lako ambao umeniweka wewe, uchungu ulioniwekea, uchungu ulioniwekea na kurudishia leo kwa damu ya mwana kondoo. Mashimo ulionichimbia na kurudishia leo kwa damu ya mwana kondoo. Ile jua uliyonitingishia inakuangushia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Nakata miguu za mchawi, kata miguu zote, nakata miguu zako, nakata vichwa vyote, nakata mikono zote. Lazima unitii wewe, mimi ni masihi wa Mungu, lazima unitii wewe, mimi napewa Mungu kwa damu ya mwana kondoo na kukanyaga wewe, ewe roho iliyokuja kwangu Shaka shaka katika chini ya mkono wa Bwana kwa damu ya mwana kondoo na kusinda wewe, kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka, uliingia kwangu wewe, ukakunywa kwangu maji, ukatema chini ya mate, ili mimi niingie katika mitego zako, ile wao iliyonitegea, ile nguvu iliyonifanyia, ile matendo iliyonifanyia, na kurudishia yote ili kuchome na tuma kipuma na Bwana katika yale mabaya yote walionifanyia, ikakuteketeze, ikakuteketeze kwa damu ya mwana kondoo, iteketeze ufalme wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kusinda leo kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kurudisha vitu zako sasa kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa jina la Yesu, narudisha afya yangu, narudisha baraka zangu, narudisha magari yangu, narudisha ndoto zangu nzuri. Kumbuka ndoto ulizokuwa unazo ulikuwa mdogo, ulikuwa unasema nikikuwa mkubwa nitafanikiwa, nitakuwa na baraka, nitakuwa na magari, nitakuwa na viwanja. Anza kuziita njoo, anza kurudisha mafanikio yako. Rakatarababa yandorobokotolikaraba irakatarababa yandorobokotolikaraba. Narudisha baraka zangu, narudisha afya yangu. Njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo. Viwanja njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarababa yandorobokotolikaraba irakatarababa yaraboshakatarababa iraboshakatarababa. Narudisha safari zangu, narudisha mafanikio yangu. Rakamanama yarababa. Kama ni safari za kwenda nje, kama ni biashara kubwa, anza kuita njoo. Rakatarababa yandorobokotolikaraba. Naita njoo, naita njoo, iwe shule njoo, kazi njoo, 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 biashara njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Naita njoo, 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 njoo. Irakatarababa yandorobaba mama. Narudisha vyote, narudisha vyote leo, narudisha vyote leo. Rakatarababa irakatarababa. Naita watu njoo, naita mega church njoo, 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 njoo. Irakatarababa yarababa. Naita biashara njoo, naita utajiri na mali njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo. Naita elimu njoo, naita masomo ya juu njoo. Irakatarababa yarababa. Narudisha ndoa yangu, narudisha mega church, narudisha mafanikio kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rudisha, rudisha vyote. Rakatarababa irakatarababa. Vyote ambao adui amechukua, anza kurudisha. Rakatarababa yandorobokotolikaraba. Rudisha vyote, rudisha vyote. Rimama mama irakatarababa yarakatarababa. Narudisha, narudisha mafanikio, narudisha baraka, narudisha baraka, narudisha mafanikio, narudisha utajiri. Rakataraba irakatarababa. Naita njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Tunataka sasa tuite watu kwa nyumba ya ufufuo na uzima. Dakika mbili, anza kuwaita sasa, kuwaita kwenye church ambao wamelala, anza kufyeka roho ya usingizi ambayo imewalaza na kuwaita njoo kwa damu ya mwana kondoo. Rakataraboboshia raba yandorobokotolimaraba irakatarabababa yandorobokotolimaraba irakatarabababa. Natuma kipunga kitendao neno la Bwana kwenye majumba zao, na waamsha wote waliolazwa, na waamsha leo, na waamsha kwa damu ya mwana kondoo, na waamsha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakatarabababa iraboshakatarabababa yandorobokotolikaraba. Na waamsha leo, na waamsha waliolazwa, wanawake na wanaume, na waamsha kwa damu ya mwana kondoo, na waamsha wanalika iraboshakatarabababa yaraboshakatarabababa, waliolazwa kwa mambo ya Mungu, na waamsha leo, na waamsha leo, na waamsha leo, waliolazwa kwenye eneo la maombi, waliolazwa kwenye eneo la kuja ibadani, na waamsha leo, na waamsha leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakatarababa imakatarabobo. Na waita njoo, na waita njoo, na waita njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, asante kwa jioni hii. Nafunika mtu huyu ambaye amefunga tangu Jumanne mpaka wa leo kwa damu ya Yesu. Naomba mtie nguvu, tia mikono yake nguvu, miguu yake nguvu na moyo wake nguvu. Asante maana leo tumepokea vyote ambayo adui alikuwa amechukua.
Kwa jina la Yesu. Asante maana tumepokea baraka zetu. Asante maana Mega Church imeachiwa katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana, maana ndoa zimeachiwa, watoto wameachiwa, mafanikio yameachiwa, vijana wameachiwa, wanawake na wanaume wameachiwa, biashara zimeachiwa, kazi zimeachiwa, fedha zimeachiwa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, afya zimeachiwa, safari zimeachiwa, elimu imeachiwa kwa jina la Yesu. Rakataraboboshia raba. Asante maana ndoto ambayo tuliziota wakati wa kitambo tukiwa ndogo zimeachiwa, na kuanzia leo mtu huyu ataanza kuota ndoto zile tena za ukubwa, za mafanikio, za mabaraka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi, natangaza baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziambatane na kila mmoja wetu. Hata kwa ajili ya mkesha wa leo, naomba mtie nguvu tena kwa ajili ya vita, ili tuweze kushindana na kuibuka kuwa washindi katika jina la Yesu. Nafunga roho za visasi, nafunga kila aina ya udhaifu kwa jina la Yesu. Balaa, mikosi, nuksi, mishale itokao kwa adui na izima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi na baraka tele kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. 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 Mungu awabariki sana. Ningeomba tukutane kidogo tu kwa sababu kuna zile flyers ambao.